Ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendelea na jitihada za kuhakikisha shule zote zinakuwa na madawati pamoja na vyumba bora vya madarasa, lakini shule ya sekondari ya Bububu wanakabiliwa na uhaba wa vikalio pamoja na vyumba vya madarasa, hali inayosababisha wanafunzi kusoma katika mazingira magumu. Ivan Mapunda ana taarifa zaidi.
Morning, students. How are you? We are fine. Thank you. How about you? We are Thanks, sit down.
Haya ni baadhi ya madarasa katika skuli ya sekondari Bububu, ikiwa na madarasa 16 pekee na wanafunzi zaidi ya 900, ambapo kwa kidato cha tatu kina mikondo 13, yani kidato cha tatu A hadi M, kwa kila darasa wakiwa wanafunzi takriban 70. Katika uwekaji wa jiwe la msingi kwa madarasa mawili ya skuli hiyo, moja ya mambo walimu wa skuli hiyo waliogusia ni wingi wa wanafunzi kutokana na uhaba wa madawati inayopunguza kasi ya ufundishaji.
Kutokana na idadi hiyo ya wanafunzi imepelekea changamoto zifuatazo. Kwanza, tumelazimika kubadilisha chumba cha walimu ambao ni staff room kuwa chumba cha kusomea. Pili, tumelazimika kuhamisha vifaa maabara nayo itumike kama chumba cha kusomea. Tatu, tunalazimika kufanya mitihani nje tena chini.
Licha ya changamoto hizo, mikakati imepangwa ikiwemo kuwepo kwa masomo ya ziada ili waweze kuongeza ufaulu kwa wanafunzi. Baadhi ya viongozi wakawakumbusha wanafunzi na walimu kuwa mazingira magumu yasiwe kigezo cha kushindwa kufanya vyema, kwa kuwa serikali inajitahidi kuboresha miundombinu katika shule zote za Unguja na Pemba.
Lakini nawaambia wanafunzi, jitihada hizi za serikali na za jamii zinataka kulipwa, zinataka kulipwa, na kulipwa jitihada hizi ni wanafunzi kufanya vizuri.
Na mimi nawaombea sasa watafute zile tano za mwanzo. Kwa misingi hiyo, mashirikiano ambayo yapo baina ya wazee, wazazi na kamati ya skuli, naamini ya kwamba tutafikia pahala tuwe wa kwanza ama wa pili.
Katika kuunga mkono jitihada za walimu na wanafunzi, mifuko ya saruji 100 na matofali 1500 imeahidiwa kuendeleza ujenzi wa madarasa hayo kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi wa Unguja Ayub Mohamed Mahmud.
Dhamira ndio ile ile ya mapinduzi ya mwaka 64 ya kuhakikisha kuwa watoto wa wanyonge wanapata elimu bila ya bughudha ya aina yoyote. Hiyo ndiyo dhamira kuu. Lakini tunafahamu pamoja na kuwa serikali itaendelea kutoa elimu bure, haimaanishi kwamba hata mzazi aliyekuwa na mchango wake binafsi asiupeleke skuli kwa sababu ya tamko hili.
Vyumba vitano vya shule hiyo vinatarajiwa kuwekwa madawati ujenzi ukikamilika, huku mkoa wa Mjini ukihitaji madarasa 13,000 sanjari na madawati 33,000 ili kupunguza uhaba uliopo katika shule zilizopo mkoa wa Mjini. Nikiripoti mimi ni Ivan Mapunda wa Zenj TV.